Naam, ikiwa taifa bado tupo kwenye maombolezo ya siku 14 kufuatiwa na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa bado yuko madarakani, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sasa kutokana na katiba tuliwasikia wanao mawakili kadha wa kadha, lakini akiwepo Mr. Warioba akieleza namna katiba ilivyo kwamba kikitokea kifo cha rais aliye madarakani katika nchi, inaeleza endapo kiti cha rais kitakuwa wazi kutokana na rais kufariki dunia, kujiuzuru, kupoteza sifa za uchaguzi na kutomudu kazi zake kutokana na maradhi ya mwili au kushindwa kutekeleza kazi na shughuli za rais, basi makamu wa rais ataapishwa na atakuwa rais kwa muda uliobaki katika kipindi cha miaka 5. Lakini pia na kwa masharti yaliyoelezwa katika ibara ya 40, kisha baada ya kushauriana na chama cha siasa anachotoka rais atapendekeza jina la aliyekuwa makamu la atakayekuwa makamu wa rais, na uteuzi huo utathibitishwa na bunge kwa kura zisizopungua asilimia 50 ya wabunge wote. Hiyo ni ibara ya 40 kifungu kile cha 4 kutokana na katiba ya Tanzania. Sasa tukio la kuapishwa linaendelea sasa hivi katika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaapishwa leo kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye atafanya uteuzi wa atakayekuwa makamu wake wa rais. Lakini pia hapa kuna taarifa kwa vyombo vya habari kutokana na shughuli hii ambayo inaendelea leo. Barua inasomeka: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Ikulu Dar es Salaam. Makamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 19 Machi 2021 ataapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hafla ya kuapishwa kwake itafanyika Ikulu jijini Dar es Salaam kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ataapishwa kushika wadhifa huo kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021. Baada ya kuapishwa kwake, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atazungumza na wananchi kupitia vyombo vya habari na kisha ataongoza kikao cha baraza la mawaziri. Hivyo ndivyo barua ama taarifa kwa vyombo vya habari inavyosomeka. Kwa hiyo shughuli bado zinaendelea za kuapishwa, lakini tunaambiwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya kuapishwa atazungumza na wananchi, na katika mazungumzo hayo ndo moja kwa moja atatuletea ratiba ya msiba ili tuweze kujua kwamba shughuli zake za mazishi zinaendaje, kuagwa na mambo mengine kama yayo, kwa sababu wananchi wengi sana wanasubiri kusikia kitu kama hiko. Lakini pia bila kusahau siku ya jana msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi ameeleza kwa upande wake kuwa ratiba kamili ya mazishi ya Dr. John Pombe Magufuli itatolewa leo, kwa maana ya kwamba yeye alizungumza kwa habari ile jana akasema siku ya kesho Machi 19 na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hivi vyote vilikuwa vinasubiri kwamba mpaka mheshimiwa aweze kuapishwa ndo aweze kutoa hiyo ratiba. Lakini ratiba ya awali ilikuwa inasema rais ataagwa katika kama vipengele kama vinne hivi, kwamba kuagwa Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Geita na Chato. Ina maana Mwanza ataagwa katika vile vijiji vyake muhimu, especially Geita na Chato. Unafahamu kwamba Chato ndo nyumbani atakapozikwa, lakini kuna Geita pia. Kwa hiyo msemaji huyu wa serikali alisema kwamba tumekuwa kwenye maandalizi kuanzia majira ya saa 3:30. Mheshimiwa Makamu wa Rais atatoa taarifa kwa umma, ratiba na mtiririko mzima wa msiba. Kiufupi, ratiba itaanzia Dar es Salaam, wananchi wa Dodoma pia watapata fursa ya kuaga. Haya ni maneno ambayo alizungumza usiku wa jana msemaji mkuu wa serikali. Unaona kwamba ratiba zitaanzia Dar es Salaam, lakini pia wananchi wa Dodoma watapata fursa ya kuaga, wananchi wa Mwanza watapata fursa ya kuaga. Kwa hiyo wataagwa Dar es Salaam, kisha Dodoma, lakini pia Mwanza watapata fursa ya kumwaga na hatimaye kule Geita na Chato pia watapata fursa na mazishi yatafanyika. Huyu ni Dr. Abbas, msemaji mkuu wa serikali. Lakini pia bila kusahau atapitishwa katika barabara kadha wa kadha ili hata wale wananchi ambao hawatoweza kufika eneo la kumwaga basi aweze kuagwa. Mara nyingi sana taratibu kama hizo huwa zinafanyika. Kwa hiyo ngoja tusubiri ratiba kutoka kwa mheshimiwa rais wetu sasa, wa kwanza kabisa mwanamke kutuongoza. Isee, Mama Samia amepewa kiti ambacho hatujawahi kufikiria kama tungeweza kuongozwa na mwanamke. Ni kwa mara ya kwanza, lakini hatuwezi kujua pia Mwenyezi Mungu ana mipango gani na nchi yetu. Hivyo tuweze tuungane kwa pamoja tumuombee huyu mama katika jukumu jipya ama katika nafasi mpya ambayo yuko nayo sasa hivi. Naona salamu za rambirambi ni nyingi sana, bado zinaendelea kumiminika. Wasanii nao wameungana katika kuomboleza, kila mmoja amekuwa akitengeneza wimbo wake kwa namna tofauti tofauti ili kumsindikiza ama kumwombea kwa namna moja ama nyingine mheshimiwa wetu aweze kupumzika kwa amani. Ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya wasanii ambao pia wameendelea kutoa salamu zao za rambirambi. Kama nimeona posti ya Nikki wa Pili anasema Mungu atuvushe katika kipindi hiki kigumu, amani na upendo kwa Watanzania wote, milele amina, hata vizazi na vizazi. RIP Chuma, RIP Chuma, RIP Chuma, pole Tanzania, pole Afrika. Lakini pia kuna Steve Nyerere akaandika, na imani hakuna asiyejua tunapita kwenye kipindi gani, basi ni jukumu letu kusimamia na kuonyesha umoja wetu na uzalendo wetu kwa taifa letu. Naamini wasanii wenzangu wote tunaelewa nini maana ya msiba na hasa msiba huu. Sitarajii kuona au tukaona trend ya mambo ya ajabu kwenye mitandao yetu. Naamini wote kwa umoja wetu tunasimama na taifa letu kwenye kipindi hiki kigumu. Tumempoteza baba, babu na kiongozi shupavu wa taifa. Ni muda wa kuungana na Watanzania wenzetu hasa kwenye kipindi hiki cha majonzi. Wenye kutunga nyimbo, wenye mashairi, wachoraji, wacheza sinema, mziki wa dansi, wote kwa pamoja tushirikiane kwenye hili. Ni ngumu kuamini, lakini kwa Mungu kila jambo linawezekana. Tushirikiane kwa maombi na sala. Lakini pia nimemwona Irene Uwoya anasema rest in peace Commander in Chief, pumzika kwa amani my president. Da, yani mtu unakosa hata maneno ya kusema, unajua vile. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Kuna Jerry Muro, yeye aliandika tu, aliendelea kutoa ratiba kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu ataapishwa tarehe 19. Lakini pia na ndio shughuli zinaendelea, maana hii shughuli ilianza saa 4 kamili. Kwa hiyo katika Ikulu ya Dar es Salaam iliyoko kule Magogoni ndio hivyo. Lakini pia tunaambiwa kwamba Mheshimiwa Rais baada ya kuapishwa, atakapoapishwa atapata muda kuongea na wananchi, unaona. Lakini pia atapata muda pia kukagua gwaride na atazungumza, atakaa kikao na baraza la mawaziri. Vyote vitafanyika leo. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira katika hali ya utulivu, huku tukiomboleza katika hali ya usalama, ili tuweze kujua ratiba inaendaje ya kumpumzisha mheshimiwa wetu katika nyumba yake ya milele. Endelea kuwa nasi kwa update mbalimbali kuhusiana na jambo hili la taifa nzima, lakini pia endelea kutoa salamu zako za pole kwa namna moja ama nyingine, lakini pia tuendelee kumwombea kwa namna moja ama nyingine. Sina la ziada, nikutakia wakati.